Jinsi yetu hapa ilivyokuwa. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio usiku huu wa leo. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, kubwa zaidi ikiwa ni kuzuiliwa na kurejeshwa nchini kwa kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua. Yote hayo ndakuwa na kufahamisha baada ya muda usiokuwa mrefu, japo kwa sasa tuanze na taarifa kuu usiku huu. Kinara wa chama cha PLP Martha Karua arejeshwa nchini baada ya kuzuiliwa kwa muda nchini Tanzania.
Citizens of the Jumuiya, we therefore have a right to visit the Jumuiya. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense.
Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akemewa kwa matamshi kuhusu machafuko ya baada ya uchaguzi, huku akidai kueleweka visivyo.
Any leader who is encouraging early political campaigns does not wish our country well.
Sema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida.
Wafanyabiashara sokoni Gikomba wakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza sehemu ya soko hilo.
Hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300, mamilioni.
Na michezoni, mwanariadha Ferdinand Omanyala aweka rekodi mpya ya sekunde 14.70 katika mbio za mita 150 jijini Atlanta, Marekani.
We knew we would have done a couple of hundreds by now, so the 150 just sets us up for the longer season ahead. And it went great.
Naam, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Niko naye Caroline Nyambura upande wa lugha ya alama. Tuanze. Kinara wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua, mwanaharakati Lynn Ngugi na wakili Gloria Kimani wamerejeshwa nchini baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa saa 6. Karua ambaye alikuwa ameelekea Tanzania kwa shughuli ya uangalizi wakati wa kesi dhidi ya kiongozi wa upinzani na kinara wa chama cha Chadema Tundu Lissu amelaani vikali hatua ya Tanzania akisema ni ukiukaji mkubwa wa kidemokrasia na uhuru wa vyama vya upinzani katika eneo la Afrika ya Mashariki. Isaac Musyoka anatuarifu.
Baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere nchini Tanzania, hatimaye kinara wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua na watetezi wa haki za kibinadamu Lynn Ngugi na Gloria Kimani walirejeshwa nchini.
We are awaiting deportation.
Akizungumza na wanahabari baada ya kutua katika uwanja wa ndege, Karua ambaye alikuwa ameelekea Tanzania kuhudhuria kesi itakayosikizwa kesho dhidi ya kiongozi wa upinzani na mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, amelaani vikali hatua ya mamlaka ya Tanzania kuwazuilia kuingia nchini humo, akisema ni njama ya Rais Samia Suluhu Hassan kukandamiza uhuru wa viongozi wa upinzani nchini Tanzania.
Citizens of the Jumuiya, we therefore have a right to visit the Jumuiya. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense, whether here at home or in Tanzania. The CCM authorities are determined to violate the law and are not keen on according Tundu Lissu a fair trial.
Karua amemtaka Rais Samia kutupilia mbali kesi hiyo ya Lissu na kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu unaandaliwa kwa njia huru na ya haki.
My call to the government of Tanzania and to Mama Samia Suluhu, drop the charges against Tundu Lissu. Stop chasing around shadows.
Kuzuiliwa kwa Karua na watetezi hao wawili wa haki za kibinadamu kumezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa upinzani na watetezi wa haki kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akisema uhuru wa mawakili kutekeleza majukumu yao sharti ikubaliwe na mataifa ya Afrika Mashariki.
And I, for example, Believe the professions, the architects, the lawyers should have the right of establishment so that a Kenyan advocate can open offices in Dar es Salaam. But Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her. Of course, we wish the people, the great people of the United Republic of Tanzania well.
Amekashifu visa vya serikali kuwadhulumu viongozi wa kisiasa wanaopinga sera zake na kutoa mfano wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo anasema imekuwa ikitumia taasisi za umma kama tume ya EACC kuwadhulumu magavana, akitoa mfano wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutishiwa kukamatwa.
That there are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized. Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained a search warrants to go and search his house. The intention in Governor Natembeya ashikwe, ashikwe tu aonekana ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie.
Hatua ya kutowaruhusu mawakili hao watatu kutoka Kenya kuhudhuria kesi dhidi ya Lissu inajiri huku kiongozi wa upinzani nchini humo akiwa ametekwa nyara na hajulikani aliko. Karua akimtaka Suluhu kuhakikisha amemwasilisha kiongozi huyu haraka iwezekanavyo. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tukiachana hayo mtazamaji, na kusonga mbele, ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amemkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake kuhusu machafuko mwaka wa 2007, akisema semi kama hizo zinaweza kutumbukiza taifa katika maafa. Kindiki ambaye amezungumza akiwa eneo la Amagoro, kaunti ya Busia, amewaonya viongozi wa kisiasa wanaotoa semi kama za Gachagua, akisema watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu uchaguzi wa mwaka wa 2027 yameendelea kukashifiwa na viongozi nchini. Naibu wa rais Kithure Kindiki akiwaonya viongozi wa kisiasa nchini dhidi ya kutoa matamshi yanayoweza kutumbukiza taifa katika machafuko ya kisiasa, jinsi ilivyoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Nimeona juzi baadhi ya wenzangu viongozi wakisema mambo ya uchaguzi wa 2027. Na mimi nataka niseme ya kwamba it is very unfortunate that as a country, 2 years and some months before an election, any leader who is encouraging early political campaigns does not wish our country well, because we cannot be a country that campaigns from day one, year one to year five.
Kindiki ambaye amezungumza alipohudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali eneo la Amagoro, kaunti ya Busia, amesema serikali ya kitaifa haitasita kuwachukulia hatua kali viongozi watakaowachochea Wakenya kuzua vurugu kabla na wakati au baada ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Kuna watu wanatabiri vita. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki.
Gachagua ambaye hivi majuzi alizindua chama ambacho anapania kutumia katika uchaguzi huo kumbandua rais uongozini. Akihojiwa na kituo cha mtandaoni nchini, alidai kuwa mambo hayatakuwa sawa nchini iwapo uchaguzi mkuu ujao utahitilafiwa kwa kutumia maafisa wa tume ya IEBC walioteuliwa na Rais Ruto wiki moja iliyopita. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema usemi wa Gachagua unatosha kumzuia kugombea katika uchaguzi huo.
Wale ambao wanatishia taifa letu kwamba wao wasiposhinda katika siasa tutarudi kwa vita na fujo. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya na wana Trans Nzoia wote, I want to give you my personal assurance, msitishwe na wanasiasa. Our security is firm, our security sector will be firm, and as your minister for security, I will be very, very firm.
Viongozi wengine walioandamana na naibu rais Wamekashifu chama kipya kilichobuniwa na Gachagua, wakiitaja kama chombo cha kueneza siasa za ukabila na migawanyiko nchini, jambo ambalo wamesema hawatakubali kuendelezwa nchini.
Sisi gari letu ndio hii, tutasimama na wewe, tutasimama na rais. Hii mambo ingine tunaona mara iko vyama inabuniwa, ingine inaitwa sijui District Commissioners Party, sijui inaitwa sijui nini, atisikiza wananchi. Sisi nyinyi mnakubali kusikiza mambo ya shares? Watu wa Teso North mtakubali kusikiza mambo ya shares? Ati kama una shares hapo hauna lako.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amebainisha usemi wake kuhusiana na matukio ya mwaka wa 2007 kujirudia mwaka wa 2027 wakati wa uchaguzi mkuu. Gachagua akisema kuwa semi zake zilikuwa za kutoa onyo kwa serikali ya Rais William Ruto na tume ya IEBC kufanya uchaguzi wa huru na haki ili kuepukana na vurugu na matukio hayo. Semi hizo zimeungwa mkono na wandani wake wakati wa ibada ya Jumapili kaunti ya Murang'a.
Usemi wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na vurugu na vita vilivyotokea mwaka 2027 baada ya uchaguzi mkuu umezua tumbo joto miongoni mwa wananchi na viongozi nchini. Katika ibada ya Jumapili kaunti ya Murang'a, Rigathi amejitokeza wazi kuweka bayana matamshi yake akisema kuwa kulingana na hali ilivyo nchini, alitoa onyo tu kwa serikali na Rais Ruto kutohitilifiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kuepukana na vurugu kujirudia.
Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007.
Gachagua akidokezea kuwa kuna Wakenya ambao wanakosa imani na tume ya IEBC iliyoteuliwa, hasa mwenyekiti na ambaye ana uhusiano wa karibu wa kikazi na aliyekuwa gavana wa Turkana Josphat Nanok na anayefanya kazi katika ikulu ya Rais Nairobi.
Yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. So people are concerned that IEBC will be run from State House. That chairman, if he is somebody who loves this country, to clear this doubt so that people can know we can have a credible election, angewachana na hiyo kazi, kuchukuliwe mtu mwingine. Because it's difficult to convince the people of Kenya ya kwamba a close official who worked with the Nanok, who is now your deputy chief of staff, can pretend over a credible election. Those are the concerns. Na sisi tutaendelea kuambia watu ukweli. So we want to ask the people of Kenya to remain peaceful.
He did not say that akishinda kutakuwa hivyo. He said if you rig.
Kiongozi huyo wa DCP na wandani wake wameikashifu serikali kukemea semi za vurugu, wakati kwa kiasi kikubwa wanatumia vijana kuzua vurugu mara kwa mara, hasa katika mikutano yake na kukosa kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na deputy president na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Esa, you are working with the leader of a criminal gang. Na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu. So please, before you can tell us about violence that can come later, can you deal with the current political violence against Rigathi Gachagua, his family, his allies, and the people of Mount Kenya?
Aidha, amewaonya wabunge kutotumika kugawanya wananchi wa eneo la Mlima Kenya kisiasa, hasa wakati huu serikali ya kitaifa inatumia pesa nyingi kufanya ziara mara kwa mara kushawishi wananchi kisiasa. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, shukran sana Fred Wambua kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo, mtazamaji, ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo ndakuwa na kufahamisha baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Wafanyabiashara katika soko la Gikomba kwa mara nyingine wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza sehemu ya soko hilo alfajiri ya leo. Moto huo mkubwa ulianza mida ya saa 9 asubuhi na ulianzia upande wa soko la viatu na kuendelea kuchoma upande wa soko hilo katika barabara ya Lamu eneo la Pumwani na kuchoma mali ya mamilioni ya pesa. Walioshuhudia wanasema moto huo ulienea kwa kasi na wafanyabiashara walishindwa kunusuru mali yao.
Hii moto ya leo imetushtua, maanake imetendeka siku ambayo ni ya Sunday, na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays ndio tujiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stock. Kuna wale walikuwa wamechukua stock ya 100,000, 300, mamilioni.
Hii eneo hapa hivi kulikuwa na ma stores, two floors of stores, na weekend tuna stock viatu mingi. Kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes zilikuwa hapa, more than on an estimate More than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa.
Kama serikali inaweza hata tujengea soko mahali hatutawahi chomekewa, watujengee, sababu mimi kama mimi hii ni miaka 4 kuchomekewa, unabaki bila kitu. Na ile pesa tunafanyanga kazi huku nao ni ya maroni, ingine ni ya Sairok. Tumeishi tu kuamshwa usiku ati kunachomeka kunachomeka. Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi, tunashindwa, watoto watasoma na nini?
Papa, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ameongoza misa yake ya kwanza kama Papa Mtakatifu katika kanisa la St. Peter's Square jijini Vatican baada yake kusimikwa rasmi kama Papa Mtakatifu. Hafla hiyo ikiashiria mwanzo wa uongozi wake kama kiongozi wa kanisa Katoliki duniani wiki mbili baada ya kuchaguliwa kwake. Miongoni mwa viongozi mashuhuri waliohudhuria misa hiyo ni naibu wa rais wa Marekani JD Vance na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky.
Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Namna kutoka Vatican sasa tuelekee kaunti ya Trans Nzoia ambapo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa serikali inajitahidi kukabiliana na majambazi na wahuni wanaosababisha utovu wa usalama maeneo hayo. Kulingana na Murkomen, wanasiasa maeneo hayo wanatumia vikundi vya wahuni kuleta vurugu haswa katika hafla za mazishi wakinuia kujiendeleza kisiasa. Murkomen amekashifu vikali viongozi wanaoendeleza siasa za ukabila akiwataka wananchi kutokubali kugawanywa kisiasa.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la Nuru AIC Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali ikiwemo Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, ilitoa nafasi murwa kwa viongozi hao kuzungumzia visa vya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Kulingana na Waziri Murkomen, utovu wa usalama Trans Nzoia unatokana na wahuni wanaotumiwa na wanasiasa maeneo hayo kuzua vurugu hasa katika hafla za mazishi, lengo kuu likiwa ni kujitafutia umaarufu miongoni mwa wenyeji.
Shida ya Trans Nzoia ni uchochezi, ni siasa mbaya, ni siasa ambayo haina maana, ni siasa ambayo viongozi, na sijasema mmoja, viongozi ya? Badala ya mtu kwenda mkutano peke yake kwa sababu alichaguliwa peke yake, anasanya goons na gangs na kanyaga wa mama wakipita. Kama wewe ulichaguliwa na wewe uliombewa kura, mtu ameenda kupanga laini kuomba wewe kura, why do you have to come with 50 people wenye wanasukuma watu? Mtu ujuani kabisa na hiyo familia, hujui hata nani amefariki, lakini umetumia pesa mingi kusanya goons. Wewe unajua tu, unauliza tu, Alan Chesanga tukua pale, unasema yes, basi. Unaanza kupanga yako, wanakutana na ya huyu, mnaanza kulingana mawe, mazishi inasambaratika.
Murkomen akiwahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa serikali inajitahidi kukabiliana na majambazi pamoja na wahuni ili kurejesha amani Trans Nzoia na kuhakikisha wanasiasa wanaendeleza siasa kwa njia ya amani.
Tulimwambia county commissioner hapa, kanyaga chini, make sure that we dismantle all the gangs wenye wako katika hii county ya Trans Nzoia. Tunataka kurudi politics of decency.
Waziri huyo akitoa wito kwa wananchi kutokubali siasa za ukabila na migawanyiko, huku akiwataka viongozi kutowachochea wananchi.
Mimi nawaomba viongozi na wananchi, nyinyi mkikataa siasa ya ukabila, siasa ya kelele, siasa ya fujo, hata our leaders hawatapata ile opportunity ya kutumia kelele kuumiza watu wengine. I want to request you also with your own governor. Wakati mnaketi chini, tell him that as a person who has been in security sector, he must behave like one, because it is important for us to keep this county to be one.
Zaidi ya hayo, Murkomen ameahidi kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya katika kaunti hiyo, akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kuhusu biashara hiyo haramu.
Tusaidiane kupambana na pombe na bangi, yeah? Haswa kwa town hapa. Ongea na watu hapo ujue nini inaendelea hapa, kwa nini pombe inauzwa hapa. Usikuwe tu complain unasema pombe imetushinda.
James Mwangi, Undugu TV.
Naye askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Embu Peter Kimani amewataka wanasiasa kutotarajia mapendeleo kanisani, akisisitiza kuwa haijalishi nafasi mmoja alionayo katika jamii, kwani Wakenya wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Akizungumza katika eneo la Nguviu, kaunti ya Embu, Askofu Kimani ametoa wito kwa viongozi kukubali kukosolewa na kanisa, akibaini kuwa ni jukumu la kanisa kufichua maovu yanayoendelezwa katika jamii na kutoa mwongozo utakaoboresha taifa.
Kwa kasisi mkuu.
Issues of peace, being impartial in your treatment to our Christians, that you don't have favorites. Even Christ had no favorites. God had no favorites. Do not have favorites as a priest. Be an all-inclusive person. Awe ni mwenda wazimu, awe ni kiwete, awe ni mtu ambaye hajiwezi ama ni maskini, awe ni tajiri, awe ni mwanasiasa, awe ni daktari, sote mbele ya Mungu tuko macho tuko sawa. Tusije tukawa na ubaguzi wa aina yoyote, kwamba tunampatia huyu kiti cha mbele na yule ambaye akija akiwa, hata Mtakatifu Yakobo hutuambia hivyo kwamba imani yetu tutaidhihirisha kwa njia ipi? Ikiwa mtu amekuja na matambara, amekuja hapa, unamwambia we enda, enda kabisa na uende ushibe, na Mungu atakusaidia. Lakini akija yule ambaye na gari kubwa, amekuja na tai, amekuja labda na mkoba uliojaa pesa, unamkaribisha, karibu mheshimiwa. Tunaambiwa hapana, tusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Maovu ambayo yanayoendelezwa labda na viongozi, yanayoendelezwa na vijana, yanayoendelezwa na wazazi, hayo ndiyo kazi yetu, ni kusahihisha na kuona ya kwamba tunaweka nchi yetu, tunaweka kanisa letu kwa njia ambayo ni nzuri. Na sio eti tunaposahihishwa nasi wa Kristo tunaanza kukasirika. Tunaambiwa ukirekebishwa urekebike. Hata viongozi wetu tunawaomba, wanaporekebishwa na viongozi na maaskofu wa kanisa zozote, unapoambiwa hili ni baya, usiseme ya kwamba hii haistahili, wewe kama askofu ama padre haufai kuongea. Uovu ni uovu na wema ni wema. Tutamke bila uoga.
Naam, kutoka kaunti ya Embu sasa tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo mashirika ya kijamii na wadau wa maendeleo wameonyesha wasiwasi kuhusiana na bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2025 2026 katika kaunti hiyo ya Bungoma, wakisema kuwa haizingatii mahitaji ya mwananchi wa kawaida na inaonyesha dalili za kudhoofisha utoaji wa huduma muhimu. Katika kikao kilichofanyika katika ukumbi wa bunge la kaunti, ripoti ya hazina ya kaunti ilifichua kuwa kuna madeni yaliyosalia kulipwa ya takriban shilingi bilioni 3.8 tangu mwezi Machi mwaka huu. Hali hii imepunguza uwezo wa serikali kuwekeza kwenye maendeleo. Kwa mujibu wa bajeti hiyo, matumizi ya kawaida yameathiriwa kuwa ama yamekadiriwa kuwa bilioni 9.2 kutoka kwenye bajeti yote ya bilioni 15.8 baada ya kutoa madeni ya shilingi bilioni 3.8. Fedha zinazosalia Kwa maendeleo ni shilingi bilioni 2.8 pekee, kiwango ambacho kimetajwa kuwa kidogo zaidi kwa miradi ya maendeleo kwa kaunti yenye watu takriban milioni 1.6.
For your submissions.
Kitu ya kwanza ile nimeona katika hiyo budget, unaona ya kwamba pending bills katika hii budget ni kuanzia mwezi wa tatu kufika mpaka saizi kutoka kwa Treasury. The report from the Treasury inasema ya kwamba we have pending bills of 3.8 billion shillings. 3.8 billion shillings. Our recurrent expenditure in Bungoma County, our recurrent is 9.2 billion shillings. Sasa tukiwa na budget ya 15.8 billion shillings, you will see that ukitoa ndani pending bills of 3 billion, kulipa pending bills na utoe ndani kutoka kwa 9.2 billion shillings from 15.8, unabaki na 6.2 billion shillings. So ukitoa pending bills of 3 billion shillings, unaona ya kwamba development will only be 3 billion shillings. So we are saying ya kwamba the Treasury of Bungoma County and the County Assembly should harmonize these things ili all these departments sipate kupata pesa na watu waanze, I mean, wananchi wa Kenya, I mean, wananchi wa Bungoma wapate development.
Kama mashirika tumekuwa na changamoto kuhusu hiyo bajeti ambayo tumeona kwamba hiyo bajeti haijaangazia hasa kuimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida.
Kwa mara ya kwanza kabisa tumeona ya kwamba ule mgao katika kwenda katika idara ya afya umepungua. Ya kwanza tumeona maslahi ya kina mama na watoto, RMNCH program ikipewa sufuri. Vile vile kuna malaria, alivyosema neglected tropical diseases, kuna TB, na hivi vyote ambavyo tumetaja non-communicable diseases zote zikiwa zimepewa sufuri.
Na wakazi wa Mboswe eneo la Unguja kaunti ya Siaya wameilaumu serikali ya kaunti hiyo chini ya uongozi wa gavana James Orengo kwa kutokamilisha ujenzi wa kituo cha afya kilichoanzishwa katika eneo hilo miaka michache iliyopita. Wakazi hao wakidokeza kuwa inawalazimu kutembea masafa marefu kutafuta huduma za matibabu, wakidokeza kuwa iwapo kituo hicho hakitakamilishwa haraka iwezekanavyo, basi watalazimika kuandaa maandamano kushinikiza hilo kufanyika.
The governor has failed to deliver what he promised to the people of Siaya. One of his manifestos was to give the people of Siaya good health, creation of jobs for the youths, helping the widows and the orphans. Those are part of his manifestos. The governor has failed it completely. When I talk about the medical facility, this is a structure which is built, and if you go down, it is well finished. Now, what is remaining is an infirmarian or a doctor to come in and to deliver. And yet, nothing is happening here. So that is enough to tell you that Governor Orengo is incompetent to lead this county.
We will want to remind Governor Orengo of the constitution that he proudly so talks about as one of the authors, the Constitution 2010. Kindly visit Article 189 and specifically the sub-article 1B. There is a clear outline of how a governor should relate with the national government in delivering to the people. And he must stop. He must stop the habit of sponsoring crooks and goons to heckle people who are telling him off and to answer to Dr. Oburu and to CS Wandayi, only two leaders that know what development is and are just trying to correct him, to remind him, to salvage himself and deliver to us. If he wants us to occupy any street, then we are ready in 10 days. In 10 days' time, we are summoning ourselves. In 10 days' time, we are going to occupy Siaya Governor's office. And from here, we are going to give the police a notice for protection.
So that we are going to occupy Siaya County. We are faceless, we are leaderless. You will not see us coming, but you will find us there.
Tumalize na taarifa za spoti ambapo mwanariadha Ferdinand Omanyala aliibuka kidedea katika mbio za mita 150 jijini Atlanta, Marekani, hii ikiwa ni rekodi mpya barani Afrika. Omanyala aliibuka mshindi kwa sekunde 14.7. Omanyala sasa ameshikilia rekodi mbili za mita 100 na 150 barani Afrika.
And this time we're underway cleanly, and a great start for Omanyala as he's up in full stride, but now Terrence Jones alongside him, and now Omanyala responds and breaks away and is now just trying to carry himself for that off distance to the line, and will take the win in the 150 meters in 14.70.
For a guy who doesn't run a bunch of 200s, that's a pretty good effort. He never really seemed to be bothered by the challenges to
We knew we would have done a couple of hundreds by now, so the 150 just sets us up for the longer season ahead. And it went great. So we just like building it up slowly because we just like the second, third month of the season. So we're just building it up. Like I was told, my coach just told me just get out of the block so fast. And that's what I did. And the momentum just kept pushing me on. And of course, being a front runner, I just kept pushing to the line. I can say that this has been the perfect thing that ever happened for me in my life, just having athletics by me and just growing by it. And 2022 just set me up for what's going to be a fruitful career ahead. So it's been a great thing. That's my job. I wake up, I sleep athletics. So for me, that's the best thing that ever happened for me in my life. I loved it when we qualified last year. I mean, last week, because you could see from the photos and the videos, I was extremely happy because it's my dream to make sure that we grow as many sprinters as possible in the country. And just them going to the World Championships, for me, it's a plus because they're going to have a different experience. Once they get out of the World Championships in September, all of those athletes that will be going in for 4x1 will have a completely different perspective in terms of athletics. So for me, it's just making sure that we get there in large numbers. If we can take more than 8 athletes in that 4x1, I'll be excited because I want them to see what happens in this professional life.
Naam, ndio mwisho wa taarifa zetu za Undugu Matukio kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Caroline Nyambura katika lugha ya alama. Tukutane wakati mwingine, Mola akiridhia. Alamsiki.